Nimekuja kama mgeni katika kikao chetu hiki cha kanda cha maofisa wanaoshughulika na usimamizi wa misitu wa wilaya katika wilaya zetu zote za kanda ya kaskazini, kwa maana mikoa ya Tanga, mikoa ya Arusha pamoja na Kilimanjaro. Nimepata nafasi ya kuwasihi kwamba bajeti yetu hii sasa iendane na uhalisia, lakini ikawe ni bajeti jumuishi ambayo inakwenda kusaidia kujenga mahusiano baina ya hifadhi pamoja na jamii. Lakini nimeomba hii bajeti iwe yenye kujenga ubunifu katika maeneo ambayo ina misitu ambayo haijakwenda kwenye kuitumia fursa ya utalii, kuigeuza kuwa fursa ya utalii. Tuangalie namna ambavyo bajeti hii inakwenda kusaidia sasa kugeuza misitu kuwa sehemu ya utalii, badala ya watu kuona kwamba misitu kuwepo kwao tusubiri tuvizie tukate kuni tufanye nini, basi waone uwepo wake ni manufaa, kwamba badala sisi wananchi tunaweza kwenda kutalii, kurefresh, kuona namna ambavyo tunaweza tukafarijika na kuwepo wa misitu. Lakini TFS kuja na mapinduzi na mageuzi makubwa kwenye eneo la uhifadhi wa misitu na uendelezaji wa misitu nchini. Tumeona sasa hivi wamebadili misitu yetu kuwa ni fursa ya utalii. Mtaona hapa kwetu Tanga tunatengeneza boardwalk ambao watu watatembea katikati ya mikoko ndani ya maji katika kufanya utalii wa bahari. Ni jambo zuri, watu watalipa, tunapata fedha, lakini tunaendelea kuhifadhi mikoko yetu. Lakini jambo jingine la muhimu sana ni namna ambavyo kikao hiki kinakaa kuona namna ya kukabiliana na changamoto za ukatwaji wa misitu. Misitu inaharibiwa kutokana na shughuli za kibinadamu, shughuli za ukatwaji wa mikaa, shughuli za ukilimo, shughuli za ufugaji zimekuwa zikiathiri sana. Kwa hiyo mimi niombe wakuu wa wilaya wenzangu na viongozi wote kwa pamoja tushiriki na tushirikiane kwa pamoja na TFS katika kuwasaidia kulinda misitu, kwa sababu tumeona faida za misitu. Kwa hiyo kwetu sisi Tanga tumejipanga kikamilifu sana kuhakikisha kwamba tunashirikiana na mamlaka yetu ya hifadhi kwa maana ya TFS Tanga kuhakikisha kwamba tunalinda misitu yetu ya hifadhi ya mikoko. Na jambo jingine ni kuona namna ambavyo tunaanzisha clubs. Nimewashauri hapa tuanzishe clubs za TFS mashuleni ili wanafunzi watoto wetu waanze kukua toka wakiwa wadogo, wanaanza kuwa na mentality ya kupenda misitu, kupenda uhifadhi. Ni jambo kubwa sana, tuanze kuwajenga katika namna hiyo.
Kwa majina anaitwa Mhifadhi Mkuu Yusuf Kajia. Mimi ni kaimu kamanda wa kanda TFS kanda ya Kaskazini. Bajeti hii inalenga katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na maotea mwelekeo wa activities au shughuli mbalimbali za usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za misitu ya nyuki katika mwaka wa fedha 2025/26. Kama mnavyojua kuna changamoto za aina mbalimbali katika zinazokabili misitu yetu ya hifadhi, ikiwa ni pamoja na swala la mifugo, wafugaji wanalishia huko, lakini kuna kilimo, lakini pia kuna makazi, uchomaji mkaa, ukataji wa miti kwa ajili ya mbao. Sasa bajeti hii, moja kati ya mambo ambayo itasaidia ni kwamba kutengeneza inakuwa kama mwarobaini wa kukabiliana na hizo changamoto ambazo zinakabili katika uhifadhi na uendelezaji wa rasilimali za misitu ya nyuki. Lakini pia katika bajeti hii tutakuwa tunatengeneza bajeti hii kwa kuzingatia miongozo mbalimbali ambayo tunapewa kutoka Wizara ya Fedha, lakini pia kutoka TFS makao makuu, lakini pia maelekezo kutoka kwa viongozi wetu mbalimbali. Kwa mfano katika bajeti hii lazima tuzingatie maelekezo ya mkurugenzi wa Wizara ya Fedha, lakini ili tuhakikishe kwamba tunaandaa bajeti kwa kuzingatia matumizi sahihi, value for money.